Familia ya marehemu Mwai Kibaki iliwaongoza Wakenya kutoa heshima zao za mwisho kutoka Nairobi hadi mjini Othaya, kaunti ya Nyeri alikozikwa. Familia ya mwenda zake iliwashukuru Wakenya kwa jumla, serikali kuu na viongozi wa kidini kwa kusimama nao tangu mzee Kibaki alipoaga dunia. Seth Olale ana taarifa kamili.
Baada ya safari ya saa 3 kutoka Nairobi, hatimaye msafara uliokuwa umebeba mwili wa mwenda zake Rais Mwai Kibaki uliwasili mjini Othaya. Familia yake ilikuwa hapa kumkaribisha mzee nyumbani kwake Othaya kwa mara ya mwisho. Na katika ibada iliyoongozwa na kanisa Katoliki, familia ilichukua mstari wa mbele kuwakumbusha waumini kuhusu maisha ya hayati marehemu Rais Kibaki.
Mwai Kibaki's career as a lecturer lasted between 1958 and 1961, after which he resigned to become the first executive officer of Kenya's Independence Party, the Kenya African National Union, KANU.
When Kibaki lost the presidential election in 1992, coming third after the late President Daniel Arap Moi and Kenneth Matiba, he found himself in unfamiliar territory, the opposition.
Mwanawe mzee Kibaki, Judy Kibaki, akisimulia ushirikiano wake na babake hasa katika ulingo wa siasa. Naye mwanawe Jimmy Kibaki alizungumzia uhusiano wake na babake tangu akiwa mdogo, akisema ni jambo ambalo lilimsaidia kupata mwelekeo maishani.
Going back up to the top of the report where your name is, because I think he was wondering, this must be a mistake. This cannot be my son. Then he asked my mother, these grades, which I'll not repeat here, please, I need to keep some dignity. He said, this is out of what? Is it out of 50 or is it out of what? My mother said, this is percent. So Mzee gave me one of those looks, which I'm sure, Your Excellency, you've come across those looks when he's very angry, because he doesn't shout, but he gives you one of those piercing looks. And
Kisha Jimmy alimkaribisha mwanawe rafiki wa karibu wa marehemu Rais Kibaki, Munene Kairu, ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Kieni.
indeed, the first time I ever saw my father shed a tear was at your father's funeral. David, in honor of that friendship, David had requested me if he could read a tribute. And here he is. Go ahead.
As the leader of official opposition, together with the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, you removed an oppressive dictatorial regime. And after a second attempt, you successfully gave us our new constitution, Katiba 2010.
Familia ya mwenda zake Mwai Kibaki inataka Wakenya kumwenzi kwa kuiga mafunzo na tabia aliyosimamia akiwa hai. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Othaya, kaunti ya Nyeri.